Kile kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13.
Imeandikwa, naye alituokoa katika nguvu za giza,
Imeandikwaje? Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa pendo lake,
tena akatuhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Endelea.
ambaye katika yeye tuna ukombozi,
Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
yaani msamaha wa dhambi.
Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Kwenye hii dunia kuna falme mbili, kuna ufalme wa shetani na kuna ufalme wa Mungu. Ufalme wa shetani ni ufalme wa giza, ufalme wa Mungu ni ufalme wa nuru. Kwa hiyo unaposikia giza maana yake ni shetani, ukisikia nuru maana yake ni nani? Ni Mungu. Sasa katika hizi falme, kama uko kwenye ufalme wa Mungu, uko kwenye ufalme wa shetani, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuishi sehemu zote, yaani huko akaishi na huko akaishi. Hapana, kuna upande ambao yupo zaidi. Sasa neno linaposema alituhamisha maisha yetu, kama hauko kwenye nuru, maana yake uko kwenye giza, na tunachohangaika na tunachoshughulika nacho na kilichotuleta hapa ni kukuhamisha wewe kwenye ufalme wa giza kukupeleka kwenye ufalme wa nuru, kwa sababu muovu shetani, moja ya kitu anachohangaika nacho ni kukuhamisha kwenye nuru akupeleke kwenye giza. Kwa nini anakuhamisha? Anakuhamisha kwa sababu anajua ukiwa kwenye nuru hakuna wa kukugusa. Ukiwa kwenye nuru unaonekana na Baba. Ukiwa kwenye nuru Yesu anakuona. Ukiwa kwenye nuru biashara inaonekana.
Amina, amina.
Ukiwa kwenye nuru unaonekana unaoa na kuolewa. Ukiwa kwenye nuru kila kitu kinang'aa. Watu ambao wako gizani sura zao zimefifia, kwa sababu mtu akiwa gizani haonekani.
Ndiyo,
Shetani anapokung'ang'aniza, shetani anapokupeleka gizani, anachokitaka kwako ni nini? Anataka usionekane, na unapoanza kuonekana ndio unaona kwamba watu wanalalamika, mimi sipendwi. Utapendwaje wakati huonekani? Mimi nakataliwa, hata ndugu zangu hawanipendi, familia hainitaki. Itakutakaje ikiwa hauonekani, uko gizani? Mimi nakwambia mume wangu haeleweki, yaani sio namuona kama takataka, anakuona kama takataka kwa sababu ya giza. Ndio maana hata wakati mwingine anakufananisha na wa nje, anakufananisha na watu wa kawaida. Wewe na wewe wakiitwa wanawake na wewe utakuja. Kwa sababu gani? Macho yake yamepigwa upofu.
ndiyo,
Marko 8:18 anasema wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii. Wana macho hawaoni. Macho gani hawaoni? Macho ambayo yako gizani hayaoni. Mtu ambaye anatenda dhambi ni kipofu. Mtu ambaye anamshikilia shetani ni kipofu. Mtu ambaye yuko kwenye ufalme wa shetani ni kipofu, haoni. Yesu anaona watu walio gizani wanateseka. Mtu aliye gizani hawezi akaona familia. Mtu aliye gizani vitu anavyofanya havieleweki. Mtu aliye gizani anaweza akatukana hadharani na asione kama ni tatizo. Wewe nikikwambia tukana, unaanza kuogopa, naona aibu. Wenzako aliye gizani anaweza akatukana bila tatizo. Mtu aliye gizani hata mzazi wake anamuona kama mtoto, si amuoni vizuri, yuko gizani. Ndio maana ushangaa watoto hawana heshima kwa wazazi, watoto hawana heshima kwa wazee, watoto hawana heshima kwa jamii, kwa sababu wako gizani. Unapokuwa huko kwenye ufalme wa Mungu, mtu anaweza akafanya chochote, anaweza akakuloga, maana kwanza anajua hata kusali hausali. Ukiwa huko kwenye ufalme utasumbuliwa na mambo mengi sana. Hakuna anayetolewa kwenye ufalme kienyeji, anatekwa. Yaani nyumbani unaondolewa, sio kwamba unapenda kuondoka. Kuna namna ambavyo unajengewa tamaa fulani, unajengewa roho fulani, unaondoka. Kwani hujawahi kusikia watu wameondoka nyumbani arudi tena? Alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza. Ukisikia mtu anasema amempa Yesu maisha, maana yake amehamishwa kutoka gizani. Kumpa Yesu maisha sio kitu kigeni. Kumpa Yesu maisha sio jambo jipya.
Ni baba yako wa mbinguni. Aliyekuumba wewe sio baba yako mzazi. Aliyekuumba wewe ni Mungu kupitia wazazi wawili. Hello?
Ndio.
Nyumbani kwetu ni mbinguni.
Ndio.
Sisi ni wa baba.
Ndio.
Mtu asikudanganye, wewe ni wa baba.
Ndio.
Mwambie mwenzako wewe ni wa baba.
Wewe ni wa baba.
Hello?
Hello.
Ngoja tuangalie kisa kidogo alafu nianze.